Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Taarifa yetu kuu usiku huu. Viongozi wa Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC wamekutana Zimbabwe kujadili mzozo wa mashariki mwa DRC, huku Rwanda na DRC zikiendelea kulaumiana kuhusu mzozo huo. Viongozi wa Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC wanakutana mjini Harare, Zimbabwe katika kikao cha dharura ili kujadili mzozo unaoendelea kutokota mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika ufunguzi wa kikao hicho, katibu wa jumuiya hiyo alisema kuwa SADC lazima ichukue hatua zote zinazowezekana ili kurejesha amani katika eneo hilo la DRC. Vikosi vya kudumisha amani vya jumuiya ya SADC vipo ndani mashariki mwa DRC na vinaongozwa na vikosi vya Afrika Kusini. Tayari wanajeshi 16 wa kikosi hicho wameuawa katika makabiliano makali na M23 mjini Goma wiki hii. Haya yanajiri huku kundi la waasi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda likiendelea kupiga hatua ndani ya taifa hilo baada ya kuuteka mji wa Goma mapema wiki hii katika eneo la Kivu Kaskazini, na sasa wanaendelea na mpango wao wa kuingia Kivu Kusini. Na huko mjini Bukavu kwenyewe foleni za watu zimeshuhudiwa huku mamlaka zikiwasajili raia kupigana kwa ajili ya kulinda mji wao. Waziri wa mambo ya kigeni wa DRC ameiambia BBC kwamba taifa lake limekaliwa kinyume na sheria na jeshi la Rwanda pamoja na kundi la waasi la M23. Waziri huyo Therese Kayikwamba pia ametoa wito wa kukatwa kwa misaada na vikwazo vya kimataifa dhidi ya Rwanda. Serikali ya Rwanda hata hivyo imekanusha madai hayo ikisema kwamba M23 sio raia wa Rwanda na kwamba taifa hilo linalinda tu mipaka yake. Kwingineko, jeshi la Uganda limesema kuwa litaimarisha ulinzi wake katika mji wa Beni mashariki mwa DRC ili kuzuia makundi yenye silaha kujinufaisha kutokana na mgogoro huo. Huko Goma, ikiwa chini ya M23, mapigano yamesitishwa kwa sasa, huku hali ya kawaida barabarani ikirejea. Shirika la chakula duniani WFP hata hivyo limeonya kwamba chakula na maji ni kidogo sana mjini humo, hasa kwa watu waliolazimika kuhama makazi yao. Wakazi wanasema kwamba wana hofu kubwa. Na kwa mara ya kwanza tuna picha za kipekee katika hospitali moja mjini Goma. Victor Kenani anatuarifu zaidi kuhusu jinsi hali ilivyo.
Hii ni moja ya hospitali chache zilizoko Goma, mkoani Kivu Kaskazini, inayoendelea kutoa huduma za matibabu licha ya vita vinavyoendelea. Wengi wa wagonjwa hapa wana majeraha mabaya ya risasi kutokana na mapigano kati ya jeshi la Kongo na washirika wake dhidi ya waasi wa M23. Mwanamke huyu alishambuliwa kwa risasi akiwa nyumbani kwake.
Ilumia mkono, mwili yangu mungali risasi moya yenye lingiliaka mroho yatoka. Walisema haiwezi toka, jo hawezi weza itosha, iko mkifua.
Na si yeye tu, mwanaume huyu kwa jina Nathaniel anasema alishambuliwa wakiwa na wenzake kwenye makazi yao.
Tulikuwa tumeketi watu wanne tukiangalia jinsi vita vilivyoendelea. Kulikuwa na milio ya risasi, mabomu yalipita juu yetu. Ghafla bomu lilipuka kwa jirani, sote tukapigwa na marisao. Ilinipiga kwenye mkono, ikanivunja mfupa wangu wa mkono. Mzee mwenye umri wa miaka 65 alijeruhiwa tumboni, kijana mwingine naye usoni na mwingine kwenye fuvu la kichwa.
Hospitali hii imepokea majeruhi 560 na maiti 27 hadi sasa, na watu wengine wengi zaidi wanazidi kuletwa. Vitanda vya wagonjwa vimejaa. Hata hivyo, hospitali hii licha ya kuendelea kufanya kazi haijasazwa na mapigano. Wauguzi hapa wanasema hospitali yenyewe imelengwa kwa risasi na kuwalazimu kuwahamisha wagonjwa.
Tulipovamiwa kwa risasi juzi, timu ya wauguzi wa watoto walikuja kututahadharisha kuwa risasi zilikuwa zimepiga kwenye wodi iliyokuwa na watoto njiti. Tuliamua siku hiyo kuwahamisha licha ya wasiwasi wa maambukizi.
Umoja wa Mataifa unaonya kuwa vituo vya matibabu jijini Goma na jiji la pili la Bukavu lililoko kusini vimezidiwa, huku zaidi ya majeruhi 2,000 wakiripotiwa tangu mwanzoni mwa mwezi Januari, wengi wao kutokana na majeraha ya risasi. Hospitali hazina vifaa vya kutosha vya matibabu, mafuta na wafanyikazi wa kudhibiti ongezeko la wagonjwa. Zaidi ya hayo, mamlaka hizo za afya zinaonya juu ya kuongezeka kwa hatari ya milipuko ya magonjwa ikiwa ni pamoja na kipindupindu, surua na mpox kutokana na watu wengi kuhama makazi yao, vyanzo vya maji visivyo salama na ukosefu wa usafi wa mazingira.
Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Sasa mji wa Goma nchini DRC unapakana na mji wa Gisenyi katika upande wa Rwanda. Mwandishi wa BBC Robert Kiptoo yupo Gisenyi na ametutumia taarifa hii ya jinsi hali ilivyo upande huo.
Wale wamepiga foleni pale ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaojaribu kuingia Rwanda, na wanapofika wanaingia kwenye chumba hiki ambapo wanafanyia ukaguzi. Kisha hatua ya pili, wanakuja hapa, maafisa wa polisi wanaweza kuwachunguza kabla ya kuwaruhusu kwenda katika chumba cha kuwapa idhini ya kuingia taifa la Rwanda. Idadi ya watu wanaoingia hapa nchini Rwanda inaendelea kuongezeka, huku wengi wakiwa na wasiwasi kuwa huenda hali kule mjini Goma ikawa mbaya kwa hofu ya mashambulizi kutoka kwa jeshi la serikali ya Kongo FARDC.
Na mimi naogopa, nasikia kwangu boga sana kubakia na hapo, nasikia boga sana. Ndio mimi ndekala Uvira, mimi bwana wangu alikufa, ilimpataka ikampata masikio. Na ndio akatoka damu mingi sana. Nasema ile lazima sasa kwa ya mingi, hakuna mwae tukamate gari juu tuende hospitali. Damu kampita mingi sana. Na ndio akakufa mnyumba.
Kule chini ni eneo ambalo watu wanaingia, lakini kwa sasa idadi ya watu wanaoingia katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa mji wa Goma, ni ndogo sana.
Sasa katika mjadala wetu wa wiki tunaangazia hali mashariki mwa DRC, na ili kujadili chanzo cha mzozo huo na suluhu, hapa katika studio naungana na Dr. Nicodemus Minde pamoja na Miriam Ogutu ambao ni wataalamu wa masuala ya diplomasia na usalama katika ukanda wa Afrika. Nianze na wewe Nicodemus Minde. Mkutano wa SADC umefanyika leo. Je, unahisi kwamba mkutano huu unaweza ukawa na matumaini ama ukaandaa majibu?
Bila shaka nadhani ni ishara kuonyesha kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Jumuiya ya Afrika kwa ujumla wanachukulia suala hili kwa umakini, na nadhani kukutana kwa viongozi hawa katika mkutano huu ni ishara kwamba wako tayari katika kutaka kusuluhisha mzozo huu unaoendelea.
Bila shaka. Miriam, kwa upande wako tatizo limekuwa wapi? Maanake si mara ya kwanza mikutano hii kufanyika, lakini bado watu hawajakubaliana.
I think tatizo liko kwenye kuna a lot of players in this conflict. Sasa inakuwa ni shida, si kama tuseme, unajua ukicompare na conflict kama tuseme Kenya na Al-Shabaab, assuming tunajua adui ni mmoja, lakini kule DRC kuna a lot of interest ambao wanahusiana na this conflict. Sasa inafanya inakuwa very complicated na kupata suluhu inakuwa shida.
Na wakati haya yote yakiendelea, Dr. Minde, Afrika Kusini imepoteza wanajeshi wake wengi katika mapambano haya, na wao ndio wako katika kikao hiki cha SADC na wao ndio walikuwa wanaongoza lile jeshi la SADC. Je, unahisi kwamba baada ya yale majibishano makali kati ya rais wa Rwanda na Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini kunaweza kweli kukawa na hali au nia ya kutaka kupata suluhu?
Bila shaka nadhani kutakuwa mazungumzo yaliyofanyika leo pamoja na huu mkutano ni ishara kama nilivyosema ya kutaka kuleta na kuzungumza na kuleta majadiliano pamoja na mazungumzo kati ya hizi nchi ambazo zimekuwa zikilumbana. Lakini tukumbuke kwamba kulikuwa kuna majadiliano mawaziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini pamoja na mwenzake wa Rwanda katika hali ya kutaka kupunguza yale makali ya maneno ambayo yalikuwa yametajwa hapo awali. Lakini nadhani ni muhimu kwamba mkutano huu pamoja na vikosi vya ambavyo viko pale mashariki mwa Kongo ni muhimu waweze kwenda kuleta majadiliano na kuleta amani na suluhu ya kudumu.
Kwa mtizamo wako Miriam, unahisi kwamba suluhu la kijeshi huenda likawa ndilo linalohitajiwa, kwamba kuwe na kikosi ambacho kinaweza kuingia kule na nguvu?
Mahali hii vita imefika ama huu mzozo, I think hiyo kijeshi, military solution could perhaps be italeta suluhu, maanake tumeona kama MONUSCO imekuwa Kongo kwa zaidi ya miaka 10, na because of mandate yao hawawezi kutimiza their mandate very well because they are not allowed, hawakubaliwi kutumia nguvu. Sasa wako pale 16,000, MONUSCO 16,000 troops, na look at Congo, miaka zaidi 10 solution haipatikani. Kwa hivyo naamini to some extent ili ku make sure that the citizens are safe, perhaps that could be a solution.
Wakati haya yote yakiendelea, MONUSCO wenyewe wanajitayarisha kuondoka, Minde, na wengi wanasema kile kikosi cha SADC ni kama pia huenda kikawa kimelemewa. Nini kingine kifanyike?
Sidhani ni hatua nzuri. MONUSCO tukumbuke kwamba katika ratiba ya Baraza la Umoja wa Usalama la Umoja wa Kitaifa ilikuwa ni katika hatua za mwisho kutaka kuondoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kikosi cha SAMIDRC ambacho kinawalinda kutoka SADC ni muhimu endelee kubaki licha kwamba kumekuwa na mijadala kwamba watoke ama wabaki. Nadhani suluhisho sio tu la kijeshi, nadhani suluhisho ni mazungumzo na kuwaleta viongozi ambao wanalumbana katika meza ya majadiliano. Nadhani hiyo ndio itakuwa njia mojawapo ya kutaka kupunguza makali ya mzozo unaoendelea mpaka sasa hivi.
Asante sana Dr. Nicodemus Minde, asante Miriam Ogutu kwa tathmini hiyo ya kina. Niwashukuru sana kwa muda wenu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baada ya muda usio mrefu tutaendelea na mazungumzo haya na kuangazia hali ilivyo ndani ya Kongo na nje ya Kongo, wengine wanaathirika vipi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Karibu tena, tuendelee na mjadala wetu wa wiki hii ambapo tunajadili chanzo cha mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jinsi ya kupata suluhisho. Sasa katika studio bado tunaye mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia Dr. Nicodemus Minde, na tunajiunga sasa na mwandishi wa BBC Leila Mohamed ambaye pia amekuwa akifuatilia haya. Leila, mpaka sasa kwa tathmini yako mwenyewe, ripoti ambazo zinatoka kule, je, tunaweza kutaja kwamba hali imerudi ya kawaida kabisa au bado?
Hali bado ni ngumu, manake M23 wameingia Goma, wameudhibiti mji, wameudhibiti uwanja wa ndege wa kimataifa. Kwa sasa wanasema wanaelekea Bukavu, kule chini Kivu Kusini, na wanasema madhumuni yao ni kutembea hadi Kinshasa. Je, wanajaribu tu kurusha mawe katika mlango wa kituo cha polisi au itakuwa vipi? Ni siku tu ambazo tutajua hali mbivu na mbichi.
Bila shaka, wakati tukisubiri mbivu na mbichi, Dr. Minde, kumekuwa na shinikizo. Kwa mfano, Uingereza imeapa kwamba itasitisha misaada yake kwa Rwanda iwapo Rwanda itaendelea kuunga mkono kundi la M23. Je, shinikizo kama hizi zinafaa kwa wakati kama huu na zitakuwa na athari yoyote chanya?
Bila shaka shinikizo mara nyingi katika vita ni muhimu katika kuweka kuwashinikiza viongozi pamoja na wale ambao wanahusika moja kwa moja. Nadhani Uingereza kutoa shinikizo kwamba wanaweza kuondoa misaada ni jambo ambalo linaweza kuwafanya viongozi kwa mfano Paul Kagame na mwenzake rais wa DRC Felix Tshisekedi kuja kwenye meza ya mazungumzo. Kwa hiyo shinikizo ni muhimu na ni wakati wa kufanya ili waweze kupata ile mwamko wa kutaka kusitisha mapigano.
Lakini Minde, Roni, unajua jana kulikuwa na chache za maneno kupitia msemaji wa serikali Yolanda Makolo na vile vile upande wa Uingereza, Rwanda inasisitiza kwamba kufa kupona, sisi hatuhusiki na M23 na kwa hivyo hatutishiki.
Naam. Unajua ni yule mtoto ambaye ameramba sukari lakini anakuambia si mimi.
Ndio.
Sasa unashindwa wewe cha kumfanya mwambia wewe ndio umeramba, lakini anakuambia si mimi.
Ndio. Ndio. Ndio wewe. Ndio.
Hiyo ndio hali tunayojipata ndani yake. Lakini kuna kitu kingine. Imeonekana kwamba Tshisekedi ana uwiano wa karibu zaidi na Joao Lourenco wa Angola, na ni kama ameegemea upande huo sana. Je, ni wakati mazungumzo yale ya Nairobi yaliyokuwa yakiongozwa na rais wa zamani Uhuru Kenyatta pamoja na haya kuletwa pamoja ili tuwe tuna meza moja ya mazungumzo?
Pendekezo hilo limetolewa kwamba michakato hii miwili ambayo ni mchakato wa Afrika Mashariki, yani Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani Nairobi Process, yani mchakato wa Nairobi na ule mchakato wa Luanda ambao unaongozwa na rais wa Angola wa Lourenco, ambao unafadhiliwa kwa namna moja au nyingine na Jumuiya ya Afrika. Nadhani mbinu ya kutaka kuleta hii michakato miwili ni kutaka kuiainisha, kwa kuwa kumekuwa na michakato mingi, kumekuwa na mivutano na hakuna ile mwelekeo wa pamoja kuendelea kutaka kusuluhisha. Nadhani hiyo ni dhamira moja ya kutaka kuleta mazungumzo pamoja ili kufikia dhamira, lakini pia kuna changamoto.
Naam.
Michakato hii miwili ina adhma tofauti. Mchakato wa Nairobi ulikuwa na adhma ya kisiasa, na ukitizama mchakato wa Luanda umekuwa na adhma ya kijeshi ya kutaka kusuluhishwa kupitia mazungumzo pamoja na mawaziri wa mambo ya nje. Nadhani michakato hii inatofautiana katika ajenda pamoja na mikakati. Kwa hiyo tukiangalia kwa namna moja inashabiana, lakini kwa namna nyingine yanapishana.
Leila, wakati tukiwa hapo hapo, leo Uganda imesema inaongeza majeshi yake mpakani.
Naam.
Sasa je, mzozo huu una uwezo wa kuvuka na kuwa mzozo wa kikanda badala ya kuwa tu kati ya mataifa haya mawili?
Tuangalie kwa upande wa Uganda kwanza. Uganda, kumbuka, iko katika milima ya Rwenzori katika mpaka wao na Bunagana kule Ituri kule juu, na hii ni muhimu. Wamekuwa katika operesheni Shujaa tangu walipopiga ndani ya Kampala wale maadui wanawaita maadui, yani ADF, na wanasema kwamba ni muhimu na vile vile wanavyoteremka chini wakielekea maeneo ya kule chini, kuna ili eneo la na swala zima la Rwanda. Je, watatikiswa? Kulikuwa na matamshi ya Rais Cyril Ramaphosa ya kwamba wao ndio wahusika wakuu, naye Kagame anasisitiza kwamba niko tayari kujilinda. Kwa hivyo kila mpaka Rwanda wamejiweka pale mbele, pia vile vile Uganda wamejiweka pale mbele, na kila mmoja yuko tayari.
Kila mtu anajilinda. Sasa kila mtu anapojilinda, Nicodemus Minde, tumalize na wewe. Wakati kila mtu anasema najilinda, nataka kuwa salama, nataka kuwa vizuri, je, mzozo huu uko karibu kuisha ama ndo mwanzo umeanza kutokota?
Nadhani ndo mwanzo umeanza, mkoko umealika maua kama anavyosema mwenzangu hapa.
Mkoko umealika maua.
Na nadhani katika anga za vita ukiona kwamba mambo yameendelea kuchangamka namna hii, ndo mwanzo wa kutaka kuleta mazungumzo. Nadhani ni mapema mno, na nadhani siku za hivi karibuni tutaona machafuko yataendelea pamoja na nia na shinikizo zaidi kutoka mataifa ya nje pamoja na mataifa ya kikanda ili kuleta mazungumzo ya viongozi hawa.
Bila shaka. Asante sana Dr. Nicodemus Minde, mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia. Shukran sana mwanahabari wetu Leila Mohamed kwa tathmini hiyo ya kina, na hapo ndipo tunapohitimisha mjadala wetu siku hii ya leo. Matangazo yetu ya redio pia husikika kupitia mtandao wetu bbc.com/Swahili, ambapo unaweza kumsikiliza Martha Saranga huyo hapo katika Amka na BBC pamoja na Dira ya Dunia Radio kila siku ya wiki 12 kamili asubuhi na saa 12:30 jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea tutakueleza ni kwa nini orodha ya wasanii kutoka Afrika walioteuliwa katika tuzo za Grammys mwaka huu imezua mjadala mkali.
Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Tugeukie burudani sasa, na onyesho kubwa zaidi duniani la tuzo za muziki linafanyika Jumapili hii kesho kutwa huko Los Angeles, Marekani. Na kwa mara ya pili tuzo za Grammys zitakuwa na kitengo cha muziki bora wa Kiafrika. Hata hivyo, mwaka huu orodha ya wale walioteuliwa imezua mjadala kuhusu ushirikishwaji wa aina tofauti tofauti za muziki kutoka barani Afrika. Mkurugenzi mkuu mtendaji wa Grammy Harvey Mason Jr. anakiri kuwa taasisi hiyo haina waamuzi wenye ujuzi wa kutosha wa aina nyingine za muziki wa Kiafrika. Ifuatayo ni taarifa ya mtangazaji wa kipindi cha muziki cha BBC This is Africa DJ Edu, ikiwasilishwa na Sarafina Robi.
Tuzo za Grammys, jukwaa maalum la kuwatambua magwiji katika mziki. Mwaka jana mwanamziki wa Afrika Kusini Tyla aliandikisha historia kwa kuwa mshindi wa kwanza kabisa wa tuzo hizo katika kitengo cha mziki wa Afrika kwa wimbo wake Water. Mwaka huu wasanii wote walioteuliwa katika kitengo cha utumbuizaji bora wa mziki wa Kiafrika wanatokea Nigeria isipokuwa mwanamziki wa Marekani Chris Brown. Orodha hiyo inajumuisha Yemi Alade, Wizkid, Asake, Burna Boy, Lojay, Davido na Tems ambaye pia ameteuliwa katika kitengo cha R&B pamoja na albamu bora zaidi ulimwenguni. Rema pia ameteuliwa katika tuzo ya albamu bora zaidi ulimwenguni. Ila kutojumuisha kwa aina nyinginezo za mziki wa Kiafrika kama vile amapiano kumezua hisia mseto.
It's impossible that it's just one country.
Haiwezekani kuwa na nchi moja tu ambayo ina wasanii wanaoweza kuonyesha talanta zao na wameteuliwa katika tuzo hiyo moja tu, wakati ambapo ninaweza kuona wasanii wengi zaidi wa Afrika ambao wamejidhatiti kuhakikisha muziki wa Afrika unasikika duniani na sio tu kuonyesha aina moja ya muziki kutoka Afrika, bali kuonyesha kinachofanyika nchini Tanzania, Kenya na sehemu nyinginezo za Afrika.
And in various parts of the continent.
Amapiano ni mojawapo ya aina za mziki zinazokuwa kwa kasi kote ulimwenguni. Mziki huu kutoka Afrika Kusini umejizolea umaarufu kwenye vilabu na orodha za nyimbo maarufu duniani, ukisikizwa mara bilioni 1.4 katika mtandao wa mziki wa Spotify mwaka 2023. Takwimu hizo zinaashiria kuwa zaidi ya nusu ya watu waliosikiza mziki huu walikuwa nje ya Afrika Kusini. Mziki wa Afrobeats ukichezwa kwa zaidi ya mara bilioni 15.
There's still a lot of work to be done.
Bado kuna kazi nyingi ya kufanya. Baadhi ya hizi sherehe za tuzo sio mashindano ya umaarufu. Kuna kupiga kura, kitengo husika cha kupiga kura pia ni lazima kisikize na kiitambue mziki.
In case of Amapiano, I do believe
Tukizungumzia mapiano, naamini kuwa mziki huu umesafiri kote, lakini pia unafaa kuwa na ushawishi mkubwa ulimwenguni. Lazima kuwe na ushawishi unaofanyika kuhakikisha kuwa mziki huo unatambulika na wapiga kura wa Grammys. Ndio wakati wa kupigiwa kura inakuwa rahisi kuteuliwa na kushinda.
Being nominated and to win.
Lakini unahitaji zaidi ya umaarufu kwa mziki wako kushinda Grammys. Afisa mkuu mtendaji wa Grammys Harvey Mason Jr. anaelezea.
Wasanii huteuliwa kwa kutoa wimbo ndani ya wakati fulani uliowekwa, alafu unaenda kwa wapiga kura wetu 12,000 hadi 13,000. Wapiga kura wote ni wataalam katika fani ya muziki. Tunawahimiza wapiga kura wetu kupigia kura aina za muziki ambazo wao ni wataalam ama wana uzoefu nazo. Kwa hivyo huwa wanapiga kura baada ya kusikiliza muziki. Walioshinda mchujo wa kwanza wanapitishwa katika raundi ya pili na kupigiwa kura. Wanampigia kura mshindi ama aliye bora kulingana nao, na huyo anakuwa mshindi wa Grammy.
Hata hivyo, tatizo kulingana na wakosoaji ni kwamba kuna tuzo moja tu ya mziki wa Kiafrika, jambo linalozifungia nje aina nyinginezo za mziki kutoka barani.
No, believe me, I know.
Ninajua kuna aina nyingi za muziki zinazoweza kuingia katika kitengo cha muziki wa Afrika, lakini hadi pale tutakapopata uzoefu wa kutosha wa wapiga kura wanaoweza kukagua aina hizo tofauti na kuzitathmini, basi tutaziweka zote katika kitengo kimoja. Huku kitengo hicho kinapokuwa na tunapata wanamuziki wengi zaidi kushindana na pia wataalam, tunaweza kupanua na kuhusisha aina nyinginezo za muziki wa Kiafrika.
Huu ni mwaka wa pili tangu Grammys kuweka mashindano ya kitengo cha mziki wa Kiafrika, ijapokuwa wanamziki kadhaa wa Kiafrika wamewahi kushinda tuzo za Grammys hapo awali.
Yaani watu wanacholia hapa, rumba inawekwa na bongo, inawekwa na kapuka, inawekwa na taarabu, alafu naambiwa tupatie mshindi. Da!
Au majaji yenyewe kweli wana kazi ngumu. Sasa tupie macho ukurasa wetu wa intaneti ambapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, ikiwemo taarifa hii inayosomwa sana: Rwanda inaikalia DRC kinyume cha sheria, ndivyo alivyosema waziri huyo, ameiambia BBC, ni waziri wa nchi za kigeni wa DRC. Lakini pale pia kuna taarifa nyingine ya jinsi ya kutengeneza oksijeni kwenye mwezi. Nenda ukasome hiyo uone wanafanya juhudi zipi kuhakikisha kwamba wale walio mwezini wanapata oksijeni yao. Basi niseme shukran sana kwa kuandamana nasi wiki nzima hapa katika matangazo ya Dira ya Dunia TV. Mimi naitwa Roncliffe Odit, nipate katika mitandao ya kijamii @RoncliffOdit na kutakia wikendi ya kukata na shoka.